ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن سلك طريقهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, tunabudi kumshukuru Allahu Jalla Jalalu leo tena hii kutukutanisha katika nyumba yake tukufu. Misikiti ni nyumba za Allah, na Allah anasema wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Moja kati ya kazi ya nyumba kama hizi ni swala zima la kuamrishana mambo mema na kukatazana mambo yaliyokuwa mabaya. Kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Ndugu zangu katika imani, biidhnillahi alkarim, ikiwa tuko katika mwendelezo wa darsa zetu na kitabu chetu cha Al-Kabair chenye kuelezea madhambi makubwa makubwa. Dhambi ziko namna mbili, kuna dhambi ndogo ndogo na kuna dhambi kubwa kubwa. Dhambi ndogo ndogo kusameheka kwake ni kwa kule kujiepusha na dhambi kubwa kubwa. Ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema, in tajtanibu kabaira ma tunhauna an nukaffir ankum sayiatikum, kama mtajiepusha kikweli na madhambi makubwa makubwa mliyokatazwa, tutawasamehe madhambi yenu madogo madogo. Ulamau tafsir, ulamau tafasir wakasemaje? Bighairi tauba, bila hata ya kuleta toba, dhambi ndogo ndogo zinafutika, lakini dhambi kubwa kubwa unatakiwa ulete toba. Ndiyo maana Allah akasema, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi mlioamini rejeeni kwa Allah, leteni toba, lakini toba iwe ni toba iliyokuwa ya kweli, toba ambayo imefungamana na masharti matatu. Ikiwa kosa baina ya mja na Mola wake, kwanza anatakiwa yule mwenye kuleta toba lile kosa aliache, aliache lile kosa. Ikiwa ni mlevi aache kulewa, ikiwa ni mwenye kula riba aache kula riba, ikiwa ni mwenye kuwadhulumu watu aache dhulma. Na jambo la pili, ajute, kwa nini nikafanya hili? Nimemkera Mola wangu, Mola wangu hapendi, nimefanya jambo ambalo Allah hapendi. Alijutie lile alilolifanya. Na jambo la tatu, aazimie kwamba hili ya Rabbi sitorejea tena, mimi nilofanya nimefanya, lakini sasa sitorejea tena. Na ikiwa maasi ya baina ya mja na mja inaingia na sharti ya nne ni kurejesha kile ambacho kamdhulumu au kwenda kumtaka radhi, hapo itakuwa toba imeshakamilika. Ndugu zangu katika imani, tumepita katika darsa zilizopita tukaelezana madhambi makubwa makubwa mengi kabisa. Leo hii biiznillah tutaiangalia dhambi ya 44 katika kitabu cha Al-Kabair cha Al-Imamu Shamsuddin Adh-Dhahabi Ameyataja madhambi haya takriban 70, asabu ila 70. Na leo tutaangalia dhambi ya al-li'an, watu kupeana laana. Tunaona kwamba ni jambo la kawaida mtu akamwambia ndugu yake Muislamu, laana za Allah ziwe juu yako wewe, laana za Allah zimuendee fulani, mal'uni wewe, umelaaniwa. Ndugu zangu katika imani, haifai kumtakia mtu laana ukamwambia Allah akulani wewe, isipokuwa wale ambao imethibiti kwa wao kutakiwa laana. Nini maana laana? Laana maana yake ai bu'dun an rahmatillah, ni kule mtu kuwekwa mbali na rehma za Allah. Utapomwambia mwenzio kwamba laana za Allah ziwe juu yako, maana yake wewe uwe mbali kabisa na rehma za Allahu subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mtu akisema Allahumma il'an fulana, mlani mtu fulani ya Rabbi, fa innaka ta'ni, hakika kona unamaanisha kwamba malengo yako anna Allaha, Allah subhanahu wa ta'ala amweke mbali kutokana na rehema zake. Sasa hili halitakiwi ndugu zangu katika imani. Imekuja hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, innal abda, hakika mja, idha laana shay'an, atakapokilaani kitu, atakapomlaani mtu, suadati laana ila samai, ile laana inapanda mbinguni, inapanda mbinguni ile laana. Fataqul fatukhlaqu abwabu samaa dunaha, ile milango ya mbingu itakomewa. Thumma tahbitu, kisha ile laana itashuka ila al-ardhi, ardhini. Fatughlaqu abwabuha dunaha, milango yake pia vile vile itafungwa. Thumma ta'khudhu yaminan wa shimala, kisha itaangalia kulia na kushoto. Fa idha lam tajid musagha, ikiwa ile laana haikumuona yule ambaye aliyepelekewa ile laana, ikawa kwamba haikumuona na uchafu, ikiwa haikuona mahala pa kuenda ile laana. Yani mtu kamlani mtu, laana inakwenda mbinguni, milango inakomewa. Inaposhuka ardhini, milango inakomewa. Hasa laana inaangalia kulia na kushoto, kama haikumuona yule ambaye aliyetakiwa ile laana, au ikawa ile laana haina mahala pa kuenda, rajaat ila alladhi laana, inarejea kwa yule ambaye aliyeitoa ile laana. Inkana ahla lidhalika, ikiwa kwamba yule ambaye kapelekewa ile laana ni mtu ambaye mwenye kustahili, itakwenda kwake. Wa illa, na vinginevyo, rajaat ila qailiha, itarejea ile laana kwa yule msemaji. Ndugu zangu, tufahamu jambo la laana ni jambo ambalo halitakiwi. La yajuzu an tal'ana insanan bi'ainihi, haifai kumlaani mwanadamu. Fatakulu, kasema Allahumma il'an fulana, ewe Allah mlaani fulani. Au taqulu, au kasema la'natullahi alaika, laana za Allah ziwe juu yako. Au ma ashbaha dhalika, au yaliyofanana na hayo. Hatta lau kana kafira, anasema mpaka itakapokuwa kafiri pia vile vile haifai. Wa huwa hayyun, hali ya kuwa kafiri huyo yuko hai. Fa innahu la yajuzu an tal'anahu, hakika haifai kwake yeye kumpelekea laana. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume rehma na amani ziwe juu yake, lamma swara yaqul, pale alipokuwa akisema Allahumma il'an fulana, Allahumma il'an fulana, yaanihim, qala Allahu lahu laysa laka min al-amri shay'an, laysa laka min al-amri shay' au yatuba alaihim au yu'adhibuhum fa innahum zalimun. Ndugu zangu katika imani, hasa miongoni mwetu wapo wanaowatakia laana watu.
Anasema wa minan nas, na miongoni mwa watu, man ta'khudhahu al-ghaira ghirata fayal'ani ar-rajul al-mu'ayyin idha kana kafiran, mtu anamlaani mtu maalum ikiwa ni kafiri. Wa hadha la yajuzu, na hili halifai, liannaka la tadri, huwezi ukajua wewe, laalla Allah an yahdiyahu, huenda Allah akaja akamuongoa. Ni wangapi walikuwa makafiri lakini wakaacha ukafiri wao wakaingia katika Uislamu, akiwemo Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, alikuwa ni kafirul harbi, akipiga vita Uislamu na Waislamu walikuwa wakimwogopa, tena upigaji vita wake ulikuwa ni wa dhahiri kabisa, lakini matokeo yake Allah akamuongoa akaingia katika Uislamu, na wengineo mbalimbali walikuwa katika namna hii. Ndugu yangu, kwa hiyo ufahamu vizuri kwamba haifai kumtakia mtu laana isipokuwa wale ambao tayari Allah ameshawaorodhesha au Mtume kawazungumza. Kwa inafaa watu wale ambao wenye kufanya maasi kinyume na wale ambao unaowaashiria, lakini wapo ambao tayari imekuja nasi kwa wao laana iende kwao, kama alivyosema Allah katika Qur'an, ala la'natullahi ala dhalimin, tambueni kwamba laana za Allah ziwendee wale madhalim. Kwa hiyo madhalim hao wametakiwa laana na Allah. Waqala, na akasema thumma nabtahi.